Pindi tunapokuwepo nje, tunapotumia madawa ya kulevya tunakuwa watu wabaya, ikisha tunakuwa ni watu ambao tunazuru sana familia, jamii na taifa kwa ujumla, sio? Na siku baada ya siku tunakuwa tuko katika mikono ya polisi, vituo, majela. Lakini sasa hivi tumeamua kuja hapa kubadilika. Tunashangaa wale wenye uwezo ambao ni serikali, ambao wanategemea vijana kuendeleza harakati za taifa, lakini mpaka leo hii tunashangaa tunashindwa kuwasapota ambazo zinatufanya na sisi tukaweza kujisikia kama watu katika jamii, sio? Kwa sababu sisi ni nguvu kazi. Leo hii mimi nitakapotoka hapa nikiwa nipo safi na kuwa ni mwanachama mzalishaji katika jamii, sio? Na kwa nategemewa na familia, nategemewa na jamii kwa ujumla.
Vijana ndo nguvu kazi, vijana ndo tunaosonga mbele wa kutafuta maisha sehemu yoyote si. Lakini pia changamoto ambayo inatukabili kwa sasa, nimeanzisha mifugo, tuko na kuku, tuko na sungura, lakini hatuna uwezo wa kujenga majengo ya kuweza kuwafuga ile kisasa zaidi. Hivyo basi tunaomba matajiri wa nchi hii ya Zanzibar au nje ya hii nchi, hichi kilio mtusikie. Serikali ya Zanzibar tunaziomba iweze kutupa support nasi tuweze kujishughulisha na kuweza kupata mahitaji yetu, tuweze kujikimu.
Familia, jamii tunakuwa tunaipa mateso kipindi ambacho tunatumia madawa, lakini leo hii tukiwepo hapa, familia na jamii inakuwa inapata relief kwa sababu wana wao tupo katika sehemu nzuri na ni sehemu sahihi kwao. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kutusaidia kwanza kutulipia pango la nyumba kwa haraka inavyowezekana, kabla hatujaweza kufukuzwa, waingize msukumo wao ili tuweze kuishi, kwa sababu bado sehemu tunaitaka na ndio inayoweza kutufanya sie mpaka kufa kwetu tusiweze kurejea madawa.